Takatifu Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu, wewe uketie mahali patakatifu tena palipoinuka, mahali ambako sio pa kawaida, mahali ambako nondo na kutu havifiki wala haviharibu huko. Asante Bwana kwa sababu ya wakati, saa, dakika na majira haya ambayo Bwana imependeza mbele zako kutupatia tena Bwana kuendelea kuwa juu ya uso wa nchi. Asante kwa sababu ya makusudi yako, asante kwa kila kitu Mungu mwenye haki. Tunakupa utukufu na sifa na heshima kwa sababu peke yako wewe ndio unayestahili, hakuna na wala hatatokea mwingine, kwa sababu tunaishi kwa kuwa ulikubali ufe badala yetu. Yesu, tunakushukuru sana. Tunaomba neema yako Bwana ikawe juu yetu tena asubuhi ya leo, ukazungumze nasi tena katika jina la Yesu. Baba, tunaomba ukaseme nasi, ukatupe neema ya kuelewa kile ambacho nazungumza na kile ambacho namaanisha, ukatupe neema ya Bwana ya kutendea kazi kile ambacho nazungumza na kile unachokitaka, ili tuwe kile unachokitaka we Bwana wangu, ili tuwe utukufu wako, ili tuwe furaha ya moyo wako e Bwana, ili tuwe watu ufalme wako, ili tuishi chini ya uwepo wako, ili tudumu ndani ya utukufu wako e Bwana, katika jina la Yesu. Asante Bwana mabwana, Mungu mwenye uweza, mamlaka na nguvu, kwa jina la Yesu aliye hai, amen. Praise Jesus, my brother and my sister. God bless you. Welcome again this morning. Yes, let's continue again. Let's continue. Hallelujah. Tunamshukuru Mungu amekuwa pamoja na sisi na tumekuwa na mfululizo na tumekuwa tunaendelea na Mungu ametupa ujumbe ambao unasema ni kanuni za Yesu Kristo Mwokozi kwa wanafunzi wake walipozungumza na wao, walipomuuliza. Kuna mahali pengine anasema walimuuliza, na mahali pengine Yesu haionyeshi kwamba aliulizwa, lakini anazungumza anasema, basi nyinyi mnaposali msifanane na mataifa, kwa sababu wao husimama kwenye pembe za njia na vinginevyo na mambo kama hayo. Sema wakidhani kwamba kwa sababu ya wingi wa maneno yao maombi yao yatasikiwa. Lakini Yesu anasema nyinyi msifanane na hao, kwa sababu yenu anajua mahitaji yenu hata kabla ninyi hamjamuomba. Lakini anaongea anasema, bali ninyi salini hivi. Kwa sababu gani? Ni kusema kama Baba anayajua mahitaji yetu, so then we don't need to pray. Yes, we don't need to pray. Hatuhitaji kuomba tena kwa sababu anajua. But anaelekeza anasema ninyi salini hivi, kwa sababu yani maana yake anasema kipaumbele chenu kiwe ni hiki. So hizo ni kanuni ambazo Mungu ametupa neema ya kuziangalia. And number 3 tunaangalia kuhusu ufalme wako uje. Bwana Yesu asifiwe. Na tumeangalia tukasema jana kwamba kama itakuwa hatuwezi kusikiliza au kusikia au kutaka maelekezo kwa Bwana kwenye kila jambo, kama hatutaka maelekezo kwa Mungu kwenye kila jambo, kama hatutafika mahali hapo, ni kusema sisi si watu wa huo ufalme. We are not of that kingdom. We are not of God's kingdom. Just because kama yeye ndiye mfalme wetu, maana yake tutafuata, tutataka maelekezo yake na tutayafuata kama yalivyo. Asifiwe Mwokozi Yesu. Kwa sababu hiyo ni kusema kwamba kama hatufanyi hivyo, basi manake tunajithibitisha, tunajidhihirisha wenyewe kwamba sisi si wa ufalme wa Mungu. Sasa kama sisi ni wa serikali ya mbinguni, manake tunaishi kulingana na sheria na taratibu za ufalme wa Mungu. Kama hatuko hivyo, ni kusema kwamba, au kama hatufanyi hivyo, ni kusema kwamba sisi ni kundi fulani ni genge fulani tu ambalo limetokea, ambalo kimsingi sio watu ama sio watu wa ufalme wa Mungu. Mwokozi Yesu na atusaidie sana. Sasa tumeangalia mambo kadhaa, lakini tuendelee tena kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Na tumekuwa tunaangalia safari ya wana wa Israeli kidogo, tumeangalia jinsi ambavyo Musa, lakini juzi tuliangalia anavyozungumza, anasema na kama walivyokataa kuwa na Mungu, Mungu alitaka kuwa pamoja na wao kwenye fahamu zao, na nikasema ufahamu wa mtu unatengenezwa na au akili ya mtu inatengenezwa na mambo mawili, inatengenezwa na mfumo mzima wa utambuzi pamoja na moyo. Huo ndio mfumo mzima wa ufahamu wa mtu, huo ndio ambao unatengeneza, au ndio unaoform hivyo vitu viwili vinaform ufahamu wa mtu. Sasa bila hivi vitu viwili kutawaliwa na Mungu, obvious mwanadamu atafanya aliyo mabaya. Kama kuna maeneo ambayo yanampelekesha mwanadamu ni maeneo mawili, moyo pamoja na mfumo wa utambuzi, kwa maana ile milango mitano ya fahamu.
Ile hiyo vitu viwili ndio vinavyompelekesha mwanadamu na kumfanya aishi asichotaka. So ili iwezekane aweze kuishi kile ambacho kinatakiwa, ni lazima huo mfumo wote wa fahamu huo umetawaliwa na Mungu. Mungu mwenyewe ndiye mtawala wa huo mfumo. Kama haiko hivyo, ni kusema mwanadamu siku zote ataishi kufanya sio takiwa. Atusaidie Baba yetu wa mbinguni katika jina la Yesu. Ni kitu cha kuelewa katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nataka uelewe jambo hili vizuri sana. Ndio maana kwa nini Yesu anazungumza maneno haya? Anazungumza haya maneno na kuyasisitiza kwamba ufalme wako uje kwa sababu gani? Ni kwa sababu kama hatutatawaliwa na Mungu, kama Mungu hatakuwa mtawala wetu, kama hatakuwa kiongozi wetu, kama hataishi according kwa maelekezo yake, hii ni kusema kwamba bado hatujawa wale ambao Yesu alitaka tuwe, au hatutakuwa tokeo la kazi ya nini? Ya msalaba. Na kama hatutakuwa tokeo la kazi ya msalaba, ni kusema hatuna nafasi ya kurithi kwa sababu sio watoto. Na kama sio watoto, maanake haturithi, na kama haturithi, maanake hatuna nafasi kwenye ufalme wa nani? Wa Mungu. Yesu na atusaidie zaidi sana katika jina la Yesu. Ni muhimu sana tukapata kuelewa katika jina la Yesu. So na tuendelee tena, tusome kwenye kitabu cha Hesabu uone jinsi ambavyo Musa pamoja na wana wa Israeli katika safari yao nzima ya kutoka Egypt au Misri kwenda Kanaani waliishi kwa namna ya pekee sana. Yaani wako kwenye hali ngumu isiyoeleweka, wako kwenye hali, kwenye kipindi kigumu, kwenye safari ambayo si nyepesi, lakini wako pale. Lakini kila kitu ambacho walifanya, kuna mahali ambako tayari kuna matukio yanayokaribia kufanana na hayo, walishapata ka uzoefu fulani, wangeweza kufanya tu. Lakini tunajifunza from David, mfalme David the King, mfalme Daudi anazungumza, anasema kila mahali Daudi akitaka kwenda kupigana vita, jana alishinda vita, anapokuja leo ana vita nyingine, haingii tu vitani kwa sababu anajua kupigana vita, na alikuwa shujaa wa vita kweli kweli. Lakini anauliza Mungu, "Baba, naomba uniambie niende hii vita ama nisiende?" Kwa sababu gani? Kwa sababu anahitaji maelekezo ya Baba. Anajua hakuna ushindi, hakuna uzuri kama sio Mungu. So hii ni muhimu sana tukapata kuelewa. Na hawa watu naomba nisisitize kidogo kwa wale ndugu zangu ambao tumemwamini Kristo. Hawa watu walikuwa hawajaokoka bado. So this is very important for us to know. Angalia, tusome kitabu cha Hesabu, Numbers. Jana tulisoma mstari wa 6 mpaka 8. Acha leo turuke tuende 15 kuendelea kwa sababu ya muda. Pointi ziko kwenye hayo maeneo. Neno la Mungu linasema hivi: na siku hiyo maskani iliposimamishwa, lile wingu likaifunika maskani, yaani hema ya kukutania. Raba ndaraba shikirianda rabo. Haleluya. Anasema wakati wa jioni likawa juu ya maskani mfano wa moto hata asubuhi. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe mno mno. Haleluya sana. Yaani ni muhimu sana. Naomba ujue mambo haya kwamba angalia neno la Mungu linavyozungumza hapa. Biblia inasema kwamba wakati maskani iliposimamishwa au ile hema ya kukutania, au kwa lugha nyingine eneo la kukutana na Mungu, madhabahu iliposimamishwa, madhabahu majengo la kwanza la watu kukutana na Mungu linajengwa jangwani. Bwana Yesu asifiwe. Yes, huko nyuma hakuna mahali tunaona tu madhabahu zinajengwa. Ibrahim anaabudu, Isaka anaabudu, Yakobo anaabudu hivyo, lakini hakuna mahali ambako tunapata hema ama jengo. The first jengo la kwanza linajengwa, linatengenezwa jangwani. Lakini naomba uelewe jambo hili. Tutasoma, lakini naomba ulishike vizuri jambo hili vizuri sana katika jina la Yesu. Na Mungu akupe neema kwa jina la Yesu. Tazama jambo hili hapa, tutasoma namna ile maskani ilitengenezwa ilikuwaje. Naomba uelewe vizuri, mpendwa mtumishi wa Bwana. Oh, lisikieni neno la Bwana. Enyi kanisa la Bwana na ulimwengu mzima, sikieni neno la Bwana. Asema Bwana wa majeshi, ni wakati wa kurudi. Asema Bwana wa majeshi, ni wakati wa kurudi. Ni wakati wa kurudi na kuacha kuishi kwenye mazoea, na kuacha kuishi kwenye kile tunataka, lakini tuishi kwa maelekezo yake. Lisikieni neno la Bwana, enyi wanadamu, enyi mliomwamini, ni wakati wa kurudi na kuacha kuishi kwa akili zetu. Oh, tusikie maelekezo kutoka kwake, Tuishi vile anavyotaka yeye katika jina la Yesu. Asema Bwana wa majeshi ya kwamba bado kitambo kidogo anarudi Yesu, kwa sababu huyo anataka kanisa lirudi. Oh, imesema ni wakati wa kurejea na kuacha kuishi kwenye akili za kawaida. Oh, tuishi kwenye maelekezo yake, tuishi katika maelekezo yake, tuishi katika Roho kwa jina la Yesu aliye hai. Ragadibahazama rapo shekerianda garamo shekepa. Nisikieni wanadamu na mpate kuelewa, ni wakati wa kurejea kwa Bwana, ni wakati wa kurejea kwake, maana masaa yanahesabika, maana siku zinahesabika, maana wakati umekaribia. Sikieni enyi wanadamu, sikieni enyi kanisa la Bwana, sikieni enyi mliomwamini Kristo. Oh, ni wakati wa kurudi na kuacha kufuata akili zetu, lakini tufuate maelekezo yake, tuishi kwa maelekezo yake. Asema Bwana wa majeshi, nirudieni mimi nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Oh, mkitakasa mioyo yenu nitakaa pamoja nanyi, mkitakasa mioyo yenu na maisha yenu nitakaa pamoja nanyi. Lakini kama mtafanya hivyo, tazama naja upesi na ujira wangu mkononi kumlipa kila mtu sawa na kazi yake, sawa na aina ya maisha aliyoishi duniani. Aja upesi, aja upesi, aja upesi, aja upesi, aja upesi. Oh, naam, na uje Bwana. Amina, na uje Bwana, na uje Bwana Yesu. Oh, na uje Bwana Yesu. Bibi harusi na Roho anasema amina. Na uje Bwana Yesu, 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 na uje Bwana Yesu. Ah, haleluya, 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 haleluya. Wakati wa kurudi, watu wa Mungu, ni wakati wa kurudi, ni wakati wa kurejea na kuishi kwa maelekezo yake. Ni wakati wa kurudi, ni wakati wa kurejea, ni wakati wa kutakasa mioyo, ni wakati wa kutengeneza, oh, awe baba yetu, ni wakati wa kutengeneza mahusiano yetu na Mungu, ni wakati wa kuboresha ushirika wetu na Mungu, ni wakati wa kuboresha ushirika na Roho wa Bwana katika jina la Yesu. Wakati wa kuboresha ushirika na Roho Mtakatifu. Majira yameisha, majira yameisha, majira, majira, majira yameisha. Wakati umeisha, wakati umeisha. Sikia e mwanadamu, wakati umeisha. Oh, kila mwenye sikio na alisikie neno hili ambalo Roho analiambia kanisa lake. Oh, wachungaji semeni, Yesu anarudi. Wainjilisti semeni, Yesu anarudi. Oh, anarudi, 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 anarudi. Majira yamekaribia, majira yamekaribia, majira yamekaribia. Oh, ninaona anarudi, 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 anarudi. Oh, anarudi, anarudi Yesu anarudi. Tazama yuaja na mawingu, na kila jicho litamuona. Oh, kila jicho litamuona. Anakuja na mawingu, na kila jicho litamuona, kila jicho litamuona, kila jicho litamuona. Takasa mavazi yako, takasa mavazi yako yafae kwenda naye atakaporudi. Oh, haleluya, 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 haleluya. Ah, haleluya, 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 haleluya. Oh, haleluya, haleluya. Oh, haleluya. Father, unastahili utukufu na sifa ni vya kwako. We praise your holy name this morning, our God, in the name of Jesus. Hallelujah, our Father. We praise you. We praise you this morning. Hallelujah. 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 Oh, Jesus. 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 Jesus.
Hallelujah. You're so wonderful, Jesus. Wewe ni wa ajabu mno. In the name of Jesus. Hallelujah. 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 Rakabushikiria. Hallelujah. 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 Thank you, Jesus. Hallelujah. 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 Yes, Lord. Hallelujah, my God. Hallelujah. You are worthy, O Lord Jesus. Hallelujah. You are worthy of my praise. Hallelujah. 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 Brethren, let the Holy Spirit speak in you. It's more than true that Jesus is coming. I don't know how can I explain, but Jesus is coming. And he is speaking to us just because he is coming. Anasema na sisi mambo haya kama kanisa, kama wanadamu, kwa sababu anataka turejee, sababu kitambo kidogo anarudi. Wapendwa, atupate kuelewa katika jina la Yesu. Mungu na atupe neema ya kuelewa kwa jina la Yesu aliye hai. Mungu na atupe neema ya kuelewa, ya kuelewa. Biblia inasema tangu iliposimamishwa maskani, oh, hema ya kukutania. Biblia inaeleza wingu tukufu wa Bwana ulifunika pale kama wingu mchana, lakini usiku kama moto. Wingu usiku liliwaka na mchana lilifunika kama wingu. Tukufu wa Bwana ulitamalaki hapo. Wapendwa, tunajiuliza swali, ule utukufu wa Bwana katika hema za kukutania uko wapi leo? Ule utukufu wa Mungu uko wapi? Na ule utukufu wa Mungu uko wapi? Oh, utukufu wa Mungu uko wapi? Ule umeenda wapi? Oh, umeenda wapi? Umeenda wapi? Wachungaji, na tujihoji na tujiulize, wachungaji, oh, tujiulize maswali. Yesu anasema nirudisheni kanisa langu, maana mmelichukua. Oh, mmelifukuza ndani yake, mmelichukua kanisa langu. Nirudisheni watu wangu, nirudisheni watu wangu. Oh, waliokolewa sio kwa faida ya wanadamu, ni kwa faida ya mbingu. Oh, aliokoa ni kwa faida ya mbingu, ni kwa faida yake, sio kwa faida ya watu, sio kwa faida yenu, sio kwa faida ya watumishi, ni kwa faida ya Mungu. Oh, ni kwa faida ya Mungu. Oh, watu ambao umewekwa mbele yao, kumbuka ni wa Mungu, na ni kwa faida ya ufalme wa Mungu, sio kwa faida yako, katika jina la Yesu, sio kwa faida yako. Oh, Mungu akupe neema, Mungu atupe neema, maana wakati umekaribia wa kutoa hesabu ya kazi tuliyofanya duniani. Oh, wakati umekaribia, wakati umekaribia, wakati umekaribia, wakati umekaribia. Ah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ratanarabo. Rakabashakarabo. Ayatabo yenera. Hallelujah. Rikamo shekerabaya. Eranoro ikama. Hallelujah. Eloi, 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 Eloi. Ah. Eloi, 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 Eloi. Ah, my God, my God, my God, my God. Ah, reketepa. Oh, ranarabo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ah, my Father, my Father, my Father. In the name of Jesus. Oh, wewe ni wa ajabu mno, wewe ni wa ajabu sana.
Wewe ni wa ajabu sana, wewe ni wa ajabu mno. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sikia, sikia tu, sikia tu mpendwa. Yuko Mungu mwenye uweza mkuu, mwenye uweza mkuu. Nasema yuko Mungu mwenye uweza mkuu. And the glory of God, yes, is moving upon the place that you are. Where you are, upon the room in the name of Jesus. Acha uwepo wa Bwana utembee mahali ulipo katika jina la Yesu. Acha nguvu ya Mungu iwe ndani yako majira haya katika jina la Yesu. Acha uwezo wa Bwana uwe juu yako majira haya. Acha nguvu ya Mungu iwe juu yako saa hii katika jina la Yesu. Tukufu wa Bwana na ukufunike katika jina la Yesu. Baba na akutetee katika jina la Yesu. Yesu na akutendee katika jina la Yesu. Neema ya Mungu na iwe juu yako kuanzia leo katika jina la Yesu. Tukufu wa Bwana ukufunike, Bwana na uwashe moto ndani yako katika jina lenye nguvu la Yesu Kristo Mwokozi uliye hai. Haleluya, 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 haleluya. Rakapashikirida. Haleluya, haleluya. Ule utukufu wa Mungu ambao ulifunika hema ya kukutania, ile hema ya kukutania ilifunikwa na utukufu wa Bwana, ilifunikwa na utukufu wa Bwana, ilifunikwa na utukufu wa Mungu. Hema ya kukutania ilifunikwa tu na utukufu wa Mungu na wala sio vinginevyo. Hakukuwa na kitu kingine ambacho kilifunika, lakini utukufu wa Bwana ulifunika ile hema ya kukutania. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Naomba nisome kitabu cha Kutoka. Nimerudishwa hapa, nimeletwa hapa, niache kwanza kule. Nasikia haya mambo kwa namna ya ajabu sana, nasikia kwa namna ya ajabu sana. Kuna neema ya pekee sana. Oh, wapendwa kanisa la Bwana, Yesu amelijilia kanisa lake tena. Naomba uwe mwelewa, naomba uwe mwelewa. Yesu anataka turudi, Yesu anataka turudi katika jina la Yesu. Kutoka sura ya 25 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, Bwana akanena na Musa akamwambia, waambie wana wa Israeli kwamba wanitwalie sadaka, kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda, mtatwaa kwake sadaka yangu. Sadaka mtakayoipokea mikononi mwao ni hii: dhahabu na fedha na shaba na nyuzi za rangi ya samawi na za rangi ya zambarau na za rangi nyekundu na nguo za kitani safi na singa za mbuzi na ngozi za kondoo waume zilizotiwa rangi nyekundu na ngozi za pomboo. Pomboo ni aina ya samaki. Na ngozi za pomboo na miti ya mshita na mafuta ya ile taa na viungo vya manukato kwa yale mafuta ya kupaka na kwa ule uvumba wenye harufu nzuri na vito vya shohamu na vito vingine vya kutiwa kwa ile naivera na kwa kile kifuko cha kifuani. Angalia hapa. Nao anasema, nao na wanifanyie patakatifu ili nipate kukaa kati yao, sawasawa na haya yote niliyokuonyesha, mfano wa maskani na mfano wa vyombo vyake vyote, ndivyo mtakavyovifanya. Bwana Yesu asifiwe mno. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ambacho nataka sana uone hapa ni hiki, kwamba maskani ile inatengenezwa kwa maelekezo ya Mungu. Ngoja niseme na wewe mpendwa mtumishi wa Bwana, lile hema la kukutania, ile hema ya kukutania pale jangwani inatengenezwa kwa maelekezo, ama nyumba ya kwanza ya Mungu kukutana na watu wake inatengenezwa duniani kwa maelekezo ya Mungu mwenyewe, yani from measurement and the design. Oh, from design to the measurement, yote ilikuwa ni maelekezo ya Mungu. Hakuna hata siku moja ambapo ile hema haikutengenezwa kwa matakwa ya Musa, kwa ubunifu wa Musa. No, Alibuni Mungu mwenyewe na akampa maelekezo nani? Musa. Akamwelekeza vizuri kwamba nataka vipimo viwe 1, 2, 3, ndani yake nataka iwe kitu hiki na hiki na hiki na hiki. Mungu akatoa maelekezo yote kwa hatua kwa hatua, tutaangalia hivi vitu. Mungu akatoa maelekezo yake yote ya namna ya kutengeneza hii maskani. Kitu nataka ujiulize maswali, nataka ujue uko na kazi fulani, unataka kufanya ujenzi kwa ajili ya nyumba ya Mungu, unafanya ujenzi wa kanisa, unafanya kazi fulani ya Mungu. Ninakuuliza swali mpendwa, una uhakika hii maelekezo umetoa kwa Mungu ama umebuni mwenyewe kwa akili zako? Nataka ujiulize hii maswali, kwa sababu Mungu anataka atoe maelekezo, na ilipofanyika sawasawa na maelekezo yake, ilipokamilika, Biblia inasema kwamba Bwana utukufu wake ukakaa juu ya ile maskani. Ilijengwa kwa maelekezo ya Mungu. Nauliza, hiyo ramani ya kanisa mmetoa wapi? Hiyo ramani ilo jengo la kuabudia mmetoa wapi? Mmetoa kwa wakandarasi, kwa architects wale wanaitwa wachoraji wa ramani, wasanifu wa majengo, mmetoa kwao, kwa mainjinia, ama mmetoa kwa Mungu? Nauliza, hiyo ramani mmetoa wapi? Kwa sababu kama hiyo nyumba ni ya Mungu na ramani anapaswa atoe yeye. Nasema hivi, kama hiyo nyumba ni ya Mungu, ramani anapaswa aikubali, aelekeze yeye. Na kama vile ambavyo nyumba yako haikujengwa, ramani haikutokana na mtu mwingine, ilipokamilika hiyo ramani ulikagua na ukakubaliana nayo, ndipo ikajengwa. Nauliza, hii ramani umetoa kwa nani ya jengo hilo la kuabudia? Na maana wakati mwingine tunafanya vitu hata tunajikuta kwenye ibada zetu, kwenye kuabudu kwetu, tuko wenyewe, kwa sababu mara nyingi mambo yote tunafanya kwa maelekezo yetu wenyewe, tunaamua wenyewe, sio Mungu atuamulie. Kama Mungu hatuamulie, Ukristo wetu hauna maana. Atusaidie Mwokozi Yesu. Kama Mungu hatakuwa mwamuzi, hatakuwa mwelekezaji wa mwisho, manake ni kwamba Ukristo wetu hauna maana. Sisi hatutakuwa tokeo la kazi ya msalaba. Na kama hatuko tokeo la kazi ya msalaba, ni kusema nini? Hatuwezi kurithi ufalme wa Mungu. Lazima kuwe na mabadiliko hapo. Sasa kama Mungu atazungumza na hatutekelezi, au hatutaki kusikia kwa Mungu, tunataka kusikia kwa wanadamu, kwa wataalamu fulani, tumepotea kabla hatujaanza safari. Ndio, haitawezekana, kwa sababu Ukristo wetu una maana yake Yesu alikuja kutengeneza. Ndio maana anasema heri wenye njaa, heri wanaolia, heri wenye huzuni. Anazungumza haya kwa nini? Kwa sababu maana yake sisi tutakuwa ni watu ambao tunasikiliza maelekezo kutoka kwake. Ndio maana ya ufalme wako uje. Maana Mungu alijua kwamba wanadamu wameishi kujitawala. Sasa ili waweze kuwa wa kwangu, lazima waondoke kwenye hali ya kujitawala na waombe Mungu, watafute kwamba ufalme wa Mungu uje kwao, utawala wa Mungu. Ndio maana Yesu anaelekeza jambo hili, ndio maana yake. So kama haijafikia hapa, nauliza tunafanya nini? Tunaenendaje? Safari yetu inapelekwa na nini? Question yourself, brother. Ndio. Nakusogelea upate kuelewa katika jina la Yesu. Mungu na akupe neema. Lazima kurudi kwenye kiini. Nasema hivi, if we are Christian, we have to go back to the cross. Lazima turudi msalabani. Kwa sababu tumepoteza, kuna kitu kinapotea. Alafu tunabakia kulalamika, tunabakia kulalamika, tunakuwa watu wa kulia. Turudi msalabani, tusikie maelekezo yake kwenye kila hatua. Na niseme, hata kwenda chooni unahitaji neema ya Mungu. Kama hutaki kujua, ndio maana kuna watu wanakutana na madhara kila mahali. Tunahitaji neema ya Mungu. Yes.
Tunahitaji neema ya Mungu kila mahali. Tunahitaji neema ya Mungu. Tunahitaji maelekezo yake. Zaidi sana tunaposimama madhabahuni. Kweli kabisa, umeenda eti nimeandaa somo, umeandaa somo. Unawapelekea kina nani? Unafundisha wanafunzi gani? Kama ni wa Mungu, hatutaki somo, tunataka ujumbe, the message from God himself. Arakapu, kwa jina la Yesu. Mungu akupe neema. Yes. Tusikie kwa Mungu ndio tuwalete watu. Tusikie kwa Mungu. Hatuji kufundisha emotions zetu. Hatuji kuleta emotions zetu kwa watu. Tunaleta the message from God himself. Kama hatuna message kutoka kwa Mungu, let's be quiet. God bless you. Let's pray this morning. In the name of Jesus, our Father, we glorify your holy name. Asante kwa neema yako asubuhi ya leo. Libarikiwe jina lako. Lihimidiwe jina lako takatifu, Mungu wetu. Haleluya. Tunakuomba Bwana kwamba ukatutengeneze tena asubuhi ya leo. Tunaomba kibali chako Mungu mwenye haki. Tunaomba ukatukubalie Bwana. Baba, na ukatutengeneze upendavyo, uonavyo ni vyema, uonavyo inafaa. Hivyo ndivyo ukatutengeneze Mungu mwaminifu na mtakatifu sana. Ukatupe kwa kile ambacho ulikitaka Mungu wetu katika jina la Yesu. Baba, tumekuja kwako katika asubuhi ya leo. Pendwa, omba katika jina la Yesu. Haleluya. Mungu, tunakuomba neema yako na iwe pamoja nasi tena. Yesu, tunakusihi ukatutengeneze katika jina la Yesu.